Ambako Waziri Mkuu Kasim Majaliwa ameendesha harambee ya papo kwa papo na kuchangia shilingi milioni 138.26 ili kufanikisha ujenzi wa shule mpya ya sekondari wilayani Ruangwa. Waziri Mkuu Majaliwa ameendesha harambee hiyo kufuatia wingi wa wanafunzi waliofaulu mtihani wa darasa la saba na kuchaguliwa kuingia kidato cha kwanza na kutofanikiwa kupata nafasi ya kwanza masomo yao katika mkupuo wa kwanza. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kutokana na kikao cha hivi karibuni cha halmashauri ya wilaya ya Ruangwa imeonekana kuna haja ya kujenga shule mpya ya sekondari ili kukabiliana na wingi wa watoto waliofaulu mtihani wa darasa la saba.
Huu wakati wote atahamia site kufikia tarehe 7/10 lazima vyumba viwili vimeshakamilika. Na serikali tumekubaliana kwamba tunajenga shule kule Nachingwea. Sasa tujenge tarehe 1, tarehe 15 mwezi ujao shule ianze. Wana Ruangwa mpo? Mbona mmeshtuka?
Hamna.
Lazima tujenge shule ya haraka fast ili tuweze kuhakikisha kwamba pale tunakamilisha vizuri. Shule ile iko kwenye maeneo ya watu, ndio wale waliokataza kule nani, lakini tofauti na pale sekondari tumeshalipata na eneo. Nataka nitumie mkutano huu kuwapongeza na kuwatambua wafuatao walioamua kutoa eneo hilo bure. Wameitoa mikorosho yao, wamesema ikatwe, shule ijengwe bure. Mimi jambo hili kumbe linakuja na Ruangwa, nashukuru sana. Lakini nilikuwa naona huko nje, nilikuwa najua huko kwetu huko kifanya kidogo tu watu wanakuwa wagumu, lakini nimeanza kuona mfano mzuri. Naomba nimtambue Mzee Juma Nambele. Mzee Juma Nambele huko, pigeni makofi jamani. Amekubali kutupa eneo lake bure tujenge shule mpya.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Andrea Chezue, jumla ya watoto 319 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, lakini walikosa nafasi sababu ya ukosefu wa madarasa na walitakiwa kusubiri hadi chaguo la pili ambalo kwa kawaida hufanyika mwezi Februari kila mwaka. Jumla ya shilingi milioni 120.65 zimepatikana katika harambee hiyo, huku waziri mkuu akichangia shilingi milioni 33 kutoka kwenye mfuko wa jimbo la wadau wengine wamechangia mifuko 550 ya saruji na mabati 360 yamepatikana, ambapo hatua za ujenzi zinaanza mara moja, huku ujenzi wa vyumba vya madarasa 8 unatarajiwa kukamilika ifikapo Januari 15 mwaka 2017.